Halo, habari. Karibu katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri ya Balaa la Ndoa ya Binti Kilema na Jini. Basi pale tulipoishia ndipo tunapoendelea, pale ambapo sasa Nuru, yani lile joka, linataka kulala na Sandra. Pale tukaishia pale kijasho chembamba kilimtoka Sandra huku akiwa ametoa macho kwa mshtuko sana. Bebi, hebu sogea kidogo, joka hilo lilitamka. Ndipo Sandra alijikuta katika wakati mgumu kati ya kusuka ama kunyoa. Alitazama joka lile lililokuwa limebeba mkungu mkubwa na mnene mithili ya punda, lakini alikumbuka usemi usemao wembamba wa reli, treni inapita. Muda huo huo alifanya maamuzi magumu huku akiwa anaongozwa na nguvu za ajabu. Taratibu alivua gauni lake, ndipo joka hilo lilipomsogelea ili kuanza shughuli maalum ya kumtafuta mtoto. Ndani ya sekunde chache Sandra alipoteza fahamu, ndipo joka hilo lilipoanza kazi huku likitokwa jasho mithili ya kukokota mkokoteni. Shughuli ilikuwa ndefu ndefu kweli kweli, iliyoambatana na damu, kwani njia ilikuwa nyembamba ambayo haikuwahi kupitwa hapo awali. Baada ya dakika kama 30, Sandra alipata fahamu na kujikuta akiwa anatokwa na damu kwa mbali. He, alitamka kwa mshangao huku akihisi maumivu makali kwenye kipusa chake, mithili ya pilipili iliyomwagwa kwenye kidonda kibichi. Machozi ya maumivu yalianza kumtoka Sandra, ndipo joka lilipotoa ulimi wake mmoja kisha likaanza kumlamba sehemu hiyo iliyokuwa na maumivu. Muda si mrefu maumivu yalikata, kisha joka hilo likamwambia, "Asante, nashukuru sana kipenzi changu. Wewe ndio kivuli na mwamvuli wangu, ni wako kwenye jua na ni wapo kwenye mvua." Kauli hiyo ilimfanya Sandra tabasamu huku akitamani joka hilo libaki na kulala wote. Ah, ama kweli mapenzi upofu, ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Basi hili la Sandra na joka ni hatari kabisa. Baby, natamani tulale wote leo, Sandra alitamka. Ningetamani kuwa hivyo, lakini masharti yananibana na haiwezekani. Usijali, muda si mrefu tutaanza kuishi wote, joka hilo lilitamka. Sawa, Sandra aliitikia kwa sauti ya chini na mahaba. Sasa mimi ninaondoka. Nitarudi kesho mchana. Kuanzia leo usipokee chakula wala kinywaji chochote utakacholetewa mpaka siku nitakapokuambia anza kutumia. Asante, nitafanya hivyo, Sandra alitamka, kisha joka lile Nuru likapotea. Muda si mrefu uchovu ulioambatana na usingizi ulimwandama mpaka akajikuta analala bila kutarajia. Wakati mambo yako hivi, Mama Sandra alianza kuweka mgomo wa kumchukulia chakula ili ampoteze maisha kwa njaa mara baada ya kukataa kunywa ile juisi. Sasa ikawa jioni, ikawa siku, ndipo Baba Sandra alipomuuliza mkewe, "Sandra, ulimpelekea chakula?" "Nimempelekea akakataa kula, nimekirudisha," alitamka. "Amekataa kula?" Alishangaa. "Ndiyo, kwani hujasikia?" alimjibu. Nashangaa amekataa, ni mgonjwa au? Alimuuliza tena. Utamuweza? Lakini ana faida gani humu ndani bwana, ndani ya nyumba humu ana faida gani Mama Sandra huyu? Aliuliza. Ah, unatakaje labda? Alimuuliza. Mi sitaki chochote ila kukaa na kilema kama hiki, bora uishi bila hata mtoto, alijibu huyo mama. Mbona watoa maneno makali? Huyu ni binadamu kama wewe na ana haki ya kuishi, yule baba alimjibu. Haya bwana, Mama Sandra aliguna. Naomba ufunguo nikampelekee chakula, Baba Sandra alitamka. Mama Sandra akiwa amekunja uso alimpatia funguo kisha akamwekea chakula. Mlango ulifunguliwa kisha Baba Sandra akaingia ndani huku akiwa ameshikilia sahani ya chakula. Muda huo huo Mama Sandra naye aliingia chumbani humo ili kusikiliza Sandra atakachomwambia mme wake. "Sandra, Sandra, amka," alimuita. Muda huo huo alizinduka usingizini na ndipo alipomwona mzee wake akiwa amebebelea nini? Chakula. "Amka ule chakula," alimwambia. "Asante, nimeshiba, sijisikii kula," Sandra alijibu huku akikumbuka kile alichoambiwa na Joka, Nuru. He, umeshiba? Umekula saa ngapi? Sandra alikaa kimya bila kuongea chochote, kisha akaanza kumwaga machozi. Hakuwa akimwamini mtu yeyote tofauti na Joka. Kwa nini mnanifanyia hivi lakini? Sandra aliuliza huku akimwaga machozi. Kukuletea chakula ndio shida au shida ni ipi? Baba Sandra alimuuliza. Sandra aliendelea kukaa kimya huku akimwaga machozi, ndipo mama Sandra alipotoa tamko. Unambembeleza ya kula? Yaani tuhangaike kutafuta chakula halafu tuhangaike kumbembeleza kula? Sahau, sahau njaa, njaa ikikunyosha wewe utakumbuka chakula hiki. Achana naye, mama Sandra alitamka. Baba Sandra aliondoka pamoja na mkewe huku moyoni mwake akihisi jambo kwa mbali. Usiku wakiwa wamelala kama saa 6 hivi, Baba Sandra alikosa usingizi kabisa, huku akili yake yote ikimwaza Sandra, kwani kulikuwa na siri kubwa sana kati ya Sandra na utajiri wake. Taratibu alimwangalia mke wake kama amesinzia, kisha akanyanyuka taratibu kitandani ili kwenda kumuuliza Sandra kwa siri nini kinamfanya asile chakula. Alifanikiwa kutoka chumbani humo na kuanza kutembea kwa kunyata mpaka chumbani kwa Sandra. Baada ya kufika mlangoni, aliingiza ufunguo kwenye kitasa. Ndipo ama kweli ada ya mja hunena, muungwana ni kitendo. Wakati baba Sandra anaanza kufungua mlango wa Sandra huku akiwa amejifunga taulo jeupe, mama Sandra kumbe alisoma mchezo mzima. Ndipo na yeye alipoamka kitandani taratibu, huku mapigo ya moyo akimwenda kasi mithili ya mwanamke anayekula pesa za mchezo wa kausha damu. Taratibu baba Sandra alifanikiwa kufungua mlango wa chumba hicho, kisha akaingia ndani. Muda huo Sandra alikuwa kwenye usingizi mzito sana mithili ya mtu aliyepoteza uhai. Baba Sandra alimpapasa Sandra huku akimuita kwa sauti ya chini ili aweze kuamka. Sandra, Sandra, amka, amka, aliita huku akimtingisha tingisha. Kwa mbali Sandra alijihisi kama yuko kwenye ndoto ya kimweri, lakini baadaye alizinduka kwa kushtuka huku akidhani ni kipenzi chake Nuru. Mwanga chumbani humo ulikuwa hafifu sana, mithili ya mwanga wa kibatali kinachoishia mafuta. Niambie bebi, mbona umekuja kimya? Sandra alitamka bila kujua anamwambia baba yake. Baba Sandra alikaa kimya kidogo huku akishtushwa na maneno hayo. Mbona kimya bebi? Aliuliza tena. Kauli hiyo ilimfanya baba Sandra kupatwa na hisia kali za ghafla huku akiwa haamini kama mtoto wake kamwaga moyo wake. Taratibu alichuchumaa chini, kisha akajitoa ufahamu kabisa na kujikuta anamkumbatia mwanaye bila aibu yoyote. Wakiwa wamekumbatiana kwenye giza laini, Sandra alijikuta anazidiwa na hisia kali mpaka akajikuta anafumba macho, huku busu laini likitembea. Sogea baby, Sandra alitamka kwa sauti ya mahaba. Baba Sandra alivua taulo lake kisha akamsogelea huku mjegeje wake ukiwa umesimama. Ha. Taratibu alianza kumvua gauni lake alilokuwa amevaa, ndipo alipopagawa na kifua cha Sandra ambacho kilikuwa na maziwa madogo ya umbo la mayai ya kuku wa kienyeji yakiwa yamechongoka mithili ya mchongoma. Baba Sandra alimvuta na kushusha pumzi huku akiwaza njia ipi aitumie kulala na kilema Sandra. Baada ya muda kidogo alimlaza chini, ndipo Sandra kwa macho yake alipoona kama sura ya baba yake. He! Alitoa sauti ya mshtuko huku akiwa haamini. Mbona umeshtuka? Alimuuliza. Wewe si baba? He, huna hata aibu? Sikujua kama ni wewe. Nisamee kwa aibu hii, Sandra alitamka huku akificha sura yake kwa aibu. Hakuna shida yoyote, ni leo tu, baba Sandra alitamka. Siwezi hata siku moja. Nipo tayari kufa, lakini siwezi kulala na wewe. Hebu ondoka hapa. Sandra alifoka huku akiwa hana imani tena na wazazi wake isipokuwa mpenzi wake jini Nuru. Nimekuleta mpaka umefika hapa. Wewe ndio wa kuniambia maneno haya? Baba Sandra alitamka kwa sauti. Hivi huoni aibu? Alimuuliza Sandra huku anavaa gauni lake. Please, Nakuomba hata dakika moja, maana niko vibaya sana, siwezi kulala. Namheshimu sana mama na siwezi hata siku moja, alitamka. Basi kuanzia kesho utatolewa chumbani humu uanze kutembea kwa wheelchair. Hata unipe nini siwezi kukubali na sipo tayari, Sandra alitamka kwa msisitizo. Sasa kama umekataa nitakulazimisha tuone utanifanya nini sasa, Baba Sandra alitamka. Baba, usinifanye hivi, mimi ni mwanao, alitamka huku akitetemeka. Wahenga wanasema kelele za chura hazimzuii tembo kunywa maji. Baba Sandra hakutaka kubadili wazo lake. Ndipo Baba Sandra sasa alipomsogelea na kisha akamshika Sandra kwa nguvu. Akamwambia, ukipiga kelele na kunyonga hapa hapa. Baba Sandra alitamka huku akijaribu kutanua mapaja ya Sandra. Sandra aliogopa sana huku akijitahidi kubana mapaja yake, lakini hakuwa na nguvu ya kumzuia. Akiwa ameshikilia mjegeje wake kwa mkono wa kulia huku akiwa amepiga magoti, ghafla mlango ulifunguka na kumuona. Hey. Haya sasa. Baba Sandra macho yalimtoka mithili ya mjusi aliyebanwa na dirisha au mlango. Hofu ilimtanda huku akibaki ameganda kama barafu. He, unafanya nini? Mama Sandra akiwa amekunja uso alitamka kwa mshangao mkubwa. Naomba nisamehe mke wangu, ni shetani tu, Baba Sandra akiwa anatetemeka. Shetani? Shetani yupi? Huna hata aibu wewe. Sasa nasema leo utanieleza na kilema wako huyu, Mama Sandra alitamka. Kijasho chembamba kilianza kumtoka Baba Sandra huku akijihisi aibu kali mithili ya mkwe sasa anayedaiwa deni ukweni. Hey. Mke wangu, ni mara yangu ya kwanza na sijafanya chochote, alijitetea. Sitaki kusikia upuuzi wako, nasema leo kitaeleweka. Mama Sandra alifunga kanga yake vizuri huku kamasi laini likimtoka puani mwake. Wakiwa chumbani humo, ghafla mwanga mkali ulimulika mithili ya radi. Ndipo wote walibaki na mshangao huku wakiishia kukodoa macho. He, nini hiki? Baba Sandra alitamka huku akiwa ameinamisha kichwa chake kwa aibu. Bila kupoteza muda, Baba Sandra alichomoka chumbani humo huku akiwa hajui nini akifanye. Alifika chumbani mwake kisha akabeba kibegi chake na kutokomea ili kupunguza aibu. Kama dakika 4 hivi, Mama Sandra alichomoka chumbani humo huku akiwa na hasira kali sana mithili ya mboga aliyejeruhiwa. Kisha akaenda moja kwa moja mpaka chumbani. Nakwambia leo utanieleza, unajifanya sijui nini, kumbe unatembea naye, alitamka bila kujua kuwa Baba Sandra alishatoweka maeneo hayo. Basi aliendelea kufoka, lakini hakuna jibu ambalo alilipata. Ndipo alipoamua kuwasha taa. Ile kuwasha taa hakuona mtu yeyote chumbani humo. Ndipo alipoinama mpaka uvunguni, lakini hakumuona. Hasira zilizidi kumpanda mpaka kichwa chake kikawa kina kama vile kinatoa moshi kichwani. Alichukua simu yake kisha akampigia simu, lakini iliishia kuita tu bila kupokelewa. Alipiga wee mara 12 bila kuchoka mpaka simu ikazima chaji, lakini haikupokelewa. Sawa, unajifanya mjanja, hutokuja kukuta hata mabaki ya mwili wake, Mama Sandra alitamka huku akiwaza kufanya maamuzi magumu juu ya Sandra usiku huo huo na kumzika usiku huo huo. Alirudi tena chumbani kwake kisha akachana kanga yake na kuisokota ikawa kama kamba ya kufungia mbuzi. Macho yake yalibadilika na kuwa mekundu mithili ya nyanya, huku mapigo yake ya moyo yakimwenda mbio sana. Alifungua mlango wa chumba alichokuwamo Sandra, ndipo alipokuta mwanga umetoweka huku Sandra akilia. Alishtuka kidogo, lakini haikumwogopesha kutekeleza jukumu lake. Unalia nini mpuuzi wewe? Unategemea baba yako ndio aibu? Unatembea na baba yako bila aibu? Alitamka huku akimnyoshea kidole cha kati. Mama, baba ndo alitaka kunilazimisha kwa nguvu, Sandra alitamka. Mjinga mkubwa wewe, leo ndo mwisho wako. Nimekuvumilia sana, ila leo ndo utakuwa mwisho wako, Mama Sandra alitamka kwa hasira. Mama, sina kosa lolote, unanionea bure, Sandra alitamka. Unasema? Ngoja nikuonee mbwa vizuri wewe. Ngoja nikuonee vizuri mbwa wewe, alitamka.
Kisha akamsogelea. Kwa mbali Sandra aliona kamba iliyosokotwa, ndipo alipojikuta anatetemeka mithili ya mgonjwa wa kimeta. Nisamehe mama, mama nisamehe, Sandra alitamka kwa sauti ya uoga huku akitokwa na machozi. Alitamani angekuwa na miguu amsaidie kukimbia, lakini hakuwa nayo. Yaani atasamehewa aise. Mama yake huyo ndo sasa akaanza kupiga kelele, wewe usinipigie nani kelele za kuomba msamaha, utasamehewa huko kaburini, ila sio kwangu mimi. Mama Sandra alitamka, kisha akamfunga kitambaa cheusi usoni mwake ili asione chochote. Wakati anamfunga, Sandra alianza kutapatapa kwa kumshika mkono mama yake, lakini alizidiwa nguvu. Mama nakufa, mama nakufa, Sandra alitamka huku maneno yakiwa hayatoki vizuri kinywani mwake. Mama Sandra alichukua kamba yake kisha akamfunga shingoni, ndipo Sandra alipokohoa mara moja huku kinywani mwake akitokwa na vitu kama povu. Kazi yako ikwisha, kiko wapi kiburi chako na mpuuzi wewe na mpuuzi mwenzio yule? Mama Sandra alitamka, kisha akashika kamba hiyo ili aivute na kummalizia kabisa. Ndipo hapo bila huruma, huku akiwa ameng'ata meno, Mama Sandra alianza kuvuta kamba iliyokuwa shingoni mwa Sandra, huku usoni akiwa amefungwa kitambaa cheusi. Sandra alihisi maumivu makali sana, mithili ya mtu aliyemwagiwa pilipili kwenye macho, lakini hakuweza kutoa sauti, kwani koo lake lilikuwa limebanwa kabisa. Wakati anazidi kuvuta kamba, ghafla mwanga mkali uliangaza kwenye chumba hicho. Kisha sauti kubwa ya mwanaume kama wa miaka 50 hivi ikasikika. Mama, mbona una roho ya kinyama namna hii? Huyu si mwanao? Utajisikiaje kama na wewe utafanyiwa namna hii? Mama Sandra alishtuka sana na kubaki ameganda, huku akiwa amesimamisha masikio yake mithili ya panya aliyesikia harufu ya paka. Akiwa anazidi kushangaa, mwanga huo ulitoweka ghafla, ndipo Mama Sandra alipohisi hali ya hatari ikimnyemelea. Mama, mama, Sandra alipiga kelele na kuondoka, akaondoka chumbani mama yake huyo, huku akiwa haamini alichokiona. Basi muda huo huo mwanga uliangaza tena chumbani humo, ndipo joka Nuru sasa lilipotinga chumbani humo mwa Sandra, kisha likamfungua kamba shingoni. Asante sana, nilikuwa nakiona kifo mbele yangu, Sandra alitamka, kisha akamkumbatiana na yule joka. Hilo lilikuwa lina mabaka mabaka mithili ya chatu nakwambia. Akasema, pole sana, nimempa onyo kali sana. Siku nyingine akijaribu nitamuonyesha mimi ni nani. Joka lilitamka huku ndimi zikipishana. Yaani sina ya amani, najuta kwa nini nilizaliwa katika ulimwengu huu. Baba hanipendi na mama hanipendi, Sandra alitamka huku akimwaga machozi. Akamwambia joka lile likamwambia, usilie, upo mikononi salama, hakuna lolote baya litatokea bila mimi kujua. Joka lilitamka huku likilambalamba yale machozi. Baada ya muda mfupi, Sandra na hilo joka walijikuta kwenye mahaba mazito sana, mpaka Sandra akajikuta anasahau kilichomtokea kabla. Ulikuwa ni mtanange wa kukatana shoka ulioenda dakika kama 28 kati ya Sandra na joka Nuru, huku jasho likiwatiririka kweli kweli mithili ya kumwendesha guta akiwa mlimani. Sandra alifungwa magoli matatu huku akishindwa kudaka hata moja. Hakika alifurahi sana mpaka akajikuta anatamka, leo usiondoke, tulale wote mpaka asubuhi, maana nahisi baridi sana. Kulala mpaka asubuhi haitawezekana mpaka pale tutakapofunga ndoa, joka lilitamka. Baby, kwa nini? Sandra aliuliza. Nakatazwa kufanya hivyo, nami napenda iwe hivyo, ila masharti yananibana, joka lilitamka. Sawa baby, love you, Sandra alitamka. Love you too much, la azizi wangu. Muda si mrefu mwanga uliangaza na kuzima ghafla, ndipo joka hilo lilipotoweka ghafla na kumwacha Sandra. Wakati mambo hayo yakiwa hivyo, Mama Sandra alishindwa kulala kitandani kwa hofu aliyokuwa nayo, huku nyumba nzima akiwa amewasha taa. Kila alipoona hata kivuli cha mende, roho ilimtoka na kuanza kuogopa kweli kweli.
Alikesha macho wazi sebuleni kule akiwa ndani ya sofa huku hofu akikizidi kumwandama. Mungu wangu we, hili balaa gani? Nitaishi hivi hapa mpaka lini? Alitamka. Kesho yake asubuhi na mapema Mama Sandra alishika simu yake kisha akaanza kumpigia mumewe. Lakini ili tuweze kujua nini kiliendelea baada ya hapo na nini kilimpata mama huyo, basi kutana na mimi katika episodi inayofuatia ili tuweze kujua. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.